Tunaongozwa na kichwa cha somo kinachosema imani na akili ni zao la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Imani na akili ni zao la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Nikasema lengo la somo hili ni kutusaidia kujua matumizi ya akili zetu na imani ambazo Mungu alitupatia ili kupitia hayo tuweze kuwa watawala sawasawa na kusudi lake. Maana yake tunatawala kupitia akili zetu na imani zetu. Yaani ndani ya imani kuna roho ya utawala kama utatembea vizuri na hiyo imani. Na ndani ya akili kuna roho ya utawala kama utatumia akili zako to the maximum au kwa viwango vikubwa, lazima utatawala. Kwa nini siku ya leo wazungu wanatawala sana sana sana? Tunatawaliwa sana wazungu. Tunatawaliwa wa Afrika sana na wazungu kwa sababu wanatumia akili zao kwa viwango vya juu sana. Ndio maana kila tunachokitaka, kila tunachokipata, kila kinachoonekana ni akili ya mzungu, ni maarifa ya mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema tulipewa the same akili, yani kipimo cha akili. Wakati Mungu alituumba alimpa mwanadamu kipimo cha akili kile kile, isipokuwa tofauti zetu ni matumizi yetu ya akili. Lakini jana tuliishia kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10, tukaona Farao amewatamani wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wana nguvu, na akatamani kutumia nguvu zao kwa ajili ya kunufaisha taifa lake na yeye mwenyewe. Haleluya. Nikasema pointi ya kwanza, tuwatendee kwa akili, maana yake tuwatawale kwa kupitia akili, tusiwatawale kwa kupitia nguvu, kwa sababu kimsingi wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo hebu tutumie plani nyingine ili tuweze kuwatawala. Kwa hiyo Farao wakatumia akili zao wakaweza kuwatawala wana wa Israeli. Farao hakutumia nguvu kuwatawala Israeli, alitumia akili. Kuwatawala kwa akili kuliwapelekea Israeli kukubali kutawaliwa na Farao. Kuwatawala kwa akili kuliwapelekea wana wa Israeli kukubali kutawaliwa na Farao. Walitawaliwa sawa, walikuwa watumwa sawa, lakini walipohitaji nyama walipewa nyama. Amen. Walitawaliwa sawa, walikuwa watumwa sawa, lakini walipohitaji walichokihitaji wakapewa wanachokihitaji. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wakaridhika, wakakubali kuishi kama watumwa katika nchi ya Misri. Ikiwa Israeli walimlilia Musa na kumwambia bora ungetuacha Misri, maana yake pamoja na kuwa watumwa lakini kuna mambo waliyafurahia. Pamoja na kuwa watumwa katika nchi ya Misri, watumwa wa Farao, lakini katika maisha yale kuna mambo waliyafurahia. Ndio maana walipokutana na changamoto mikononi mwa Mungu bado walikumbuka vitu walivyovifurahia kule Misri. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi maisha ya utumwa kabisa katika mahali ambako umeajiriwa, unafanya kazi, lakini kuna vitu unavifurahia pale. Vile vitu unavyovifurahia vinakupumbaza. Usiishi maisha yako halisi ambayo Mungu amekukusudia. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinakuburudisha pale, kuna vitu unavifurahia pale. Yaani vile kupitia vile vitu unavyovifurahia vinakusahaulisha kutafuta nafasi yako, kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuitaka nafasi yako, vinakusahaulisha kwa sababu unavifurahia. Unaweza kuishi chini ya kiwango ulichotakiwa kuishi, lakini ukafurahia maisha hayo. Ndicho kilichowatokea wana wa Israeli, kwa sababu hawakutawaliwa kwa mabavu, walitawaliwa kwa akili. Ndio maana baadaye Farao alipoona sasa Musa amekuja kwa nguvu za Mungu, akaona okay, na mimi nijaribu kutunisha msuli, wasituone kwamba tunaweza kutumia tu akili, wasituone kwamba hatuna nguvu. Ndio maana Musa alipotupa ile fimbo, Farao naye akaita wachawi akawaambia, tupa fimbo, power by power. Haleluya. Akawaambia kama umekuja na nguvu hiyo, hamtoki hapa. Wachawi njoo, rusha fimbo. Wakarusha fimbo. Yesu asifiwe.
Musa angekuwa anajua anaenda kurusha fimbo ambazo na wachawi na wenyewe wanazo, watarusha kitatokea kile kile, asingeenda. Haleluya. Yesu asifiwe. Alikuwa anaamini fimbo yake peke yake ndio inaweza kugeuka nyoka. Kumbe kuna fimbo zingine zinaweza kugeuka nyoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa maarifa ya kiroho aliyopewa na Mungu, kuna wengine hayo kupitia maarifa hayo hayo walipewa na shetani maarifa hayo hayo. Lakini kilichotokea, bado nguvu za nyoka wa Musa zilizidi nguvu za nyoka wa Farao. Wale nyoka wa Farao wakamezwa na nyoka mmoja wa Musa. Yesu asifiwe. Ninaamini Musa alienda na fimbo kwa Farao, alirudi na fimbo yake. Lakini wachawi walienda na fimbo kwa Farao, wakarudi mikono mitupu, hawana fimbo. Ninaamini kuna mchawi mmoja angekuwa na akili kama za kwangu, ningemfuata Musa, ningembonyeza, ningemwambia Bwana Musa, naomba fimbo yangu. Najua fimbo yangu iko ndani ya fimbo yako, nisaidie fimbo yangu nirudi nayo nyumbani. Najua umenishinda, lakini najua una fimbo yangu. Amen. Yesu asifiwe. Unakubalije kurudi bila fimbo na ulienda na fimbo wakati unajua fimbo yako iko kwa Musa? Tunamwambia Bwana, fanya tena unavyoweza kufanya, nirudishie fimbo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ujifunze, unaweza kuishi chini ya kiwango ulichotakiwa kuishi, lakini ukayafurahia maisha. Israeli waliona bora wakawe watumwa wa Farao nje na mpango wa Mungu, lakini wale nyama. Nafikiri kuna watu wa namna hii tunaweza tukawa nao. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanaogopa changamoto. Watu wengi hawapendi changamoto, hawapendi maisha ya vita vita, hawapendi maisha ya shida shida. Kuna mwingine unajua kabisa unakofanya kazi, ulikoajiriwa, unapewa mshahara mdogo sana, tofauti kabisa na kiwango cha elimu ulichonacho. Lakini unajua tu ukitaka kudai haki yako, ukitaka tu kusema sema tu, najua haupo na utaenda kuishi maisha magumu. Hapo amina hakuna eh? Nibaki hapo hapo. Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wanaogopa changamoto. Walikuwa wanajua wanakoelekea ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Hayo mambo Musa aliyahubiri wazi kwenye masikio yao. Ndio maana Musa alipoenda walimuuliza jina lake huyo Mungu anaitwa nani. Ndio maana Musa alimuuliza Mungu, je, wakiniuliza jina lako unaitwa nani? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na historia ya majina au jina la Mungu wa baba zao, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu Mungu alikuwa ni anajifunua kila mara, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini Mungu akajifunua kwa jina jipya, akamwambia Musa, nenda ukawaambie niko ambaye niko amekutuma. Baadaye akati Farao ameweka ngumu na kuwazuia wana wa Israeli, akamwambia mimi ni Yehova. Akajifunua kwa jina lingine, akasema mimi ni Yehova. Jina la Yehova lilikuwa lina mambo matano mazito. Akasema nami nitawatoa katika nchi ya mizigo. Jina la kwanza ambalo Mungu alijifunua kwa Musa ni kwamba wana wa Israeli wakajue ni Mungu wa namna gani. Ni kwamba Farao atakapouliza aambiwe niko ambaye niko amenituma. Na Farao aliuliza akaambiwa niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko ndiye aliyenituma. Haikumuumiza Farao niko ambaye niko ni nini, lakini baadaye alipoweka zuio, Musa aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia, kamwambie ni mimi Jehova, nami nitawatoa katika nchi yenye mizigo, nami nitawasusia mizigo yenu, nami nitawafuta machozi, nami nitawapigania, nami nitawashindia, hata nitawafikisha katika nchi njema, katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Alipojifunua kwa jina la niko ambaye niko, alikuwa na mamlaka ya kuwatua mizigo. Alipojifunua kwa jina la Yehova, jina la Yehova lilibeba hivyo vitu vitano ambavyo Mungu alivifanya kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Wana wa Israeli walipotuma wapelelezi wakapeleleze ile nchi, taarifa zilizokuja ni kwamba ni kweli nchi ile ni njema, kweli Mungu hakudanganya, kweli tumeenda tumeipeleleza ni njema, na baadhi ya matunda ya ile nchi ni haya hapa. Lakini hebu sema lakini, nchi ile ni nchi inayowala watu. Cha kwanza, Akaambia nchi ile ni nchi inayowala watu. Kwa hiyo tunaenda kuliwa. Tunaliwa na nani? Na nchi yenyewe. Lakini walisema tumewakuta wanafili kule, tumewakuta wana sijui wanani kule. Ile nchi nashangaa ilikuwa haiwali wale wana wa Wanefili sijui akina nani, inaenda kuwala wana wa Israeli. Haleluya. Akawaambia ni nchi inayowala watu, kwa hiyo hatuwezi kupanda. Lakini watu wa mji ule ni majitu, sisi tumejiona nafsi zetu kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Hatuwezi kupigana na watu wale, hatuwezi kuendea ile nchi. Wana wa Israeli waliposikia hivyo, msiba uliotokea pale haujawahi kutokea hata kwa Farao. Haleluya. Haleluya. Kulitokea na mkanganyiko ambao haujawahi kutokea, ukamfanya Mungu augue na hasira yake ipande kutaka kuangamiza. Lakini changamoto tu, walikuwa hawataki hiyo changamoto walioisikia. Walikuwa kwenye vichwa vyao, kwenye mawazo yao, wanatarajia nchi njema, lakini ambayo haina changamoto. Hebu sema nchi njema isiyo na changamoto. Ndio walichokuwa wanatarajia. Kwa hiyo walitarajia waambiwe ni nchi njema kweli, matunda ni haya hapa kweli, kuna maziwa na asali, kuna majitu yamekula maziwa na asali, ni mapande ya wababa, ni mapande ya wamama kule. Ni kweli ni nchi njema, lakini hakuna mtu anayeikaa pale, anayekaa pale hayupo. Walitarajia waambiwe hivyo ili sasa ile pressure ya kuiendea wawe nayo. Walipoambiwa ile ni nchi njema kweli, lakini wanaokaa pale kwenye ile nchi ndiyo changamoto. Nikuulize swali, kwa nini Mungu aliweka asali ndani ya nyuki? Unahitaji asali, kapambane na nyuki upate asali. Haleluya. Unahitaji nchi njema, kuna watu wanakaa, kuna watu wapo pale, kuna watu wanamiliki, kuna watu wanatawala. Nenda na imani, kwa kuwa Mungu amekwambia ni mahali pako. Utakaowakuta kapambane nao kwa jina la Bwana. Nenda na akili ukaone namna utakayofanya, namna utakavyowarubuni kama Farao alivyotumia akili kuwarubuni wana wa Israeli wakawa chini yake. Nenda na akili, nenda na ufahamu, nenda na maarifa, nenda na imani, kawarubuni nyuki waondoke, uchukue asali uende zako. Haleluya. Usiue nyuki, maana kesho kutwa si utahitaji tena asali. Haleluya. Wewe nenda kafanye maarifa na katumia akili ya hali ya juu, kawarubuni wakupe asali, hawajakujeruhi, uondoke zako. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinawagharimu wana wa Israeli, walikuwa hawataki changamoto yoyote, iwe ni nchi njema imejaa maziwa na asali, pasiwe na mtu, waende tu wakakae wakastarehe. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna mshahara unalipwa pale unapofanyia kazi. Unajua kabisa kwa elimu yangu ninapewa mshahara wa mtu wa form 4 au wa darasa la 7. Lakini najua hapa tu nikijitikisa tu wakinifukuza, maisha nitakayoishi nimeisha. So ngoja tu niendelee tu kuvumilia tu Bwana, niendelee tu kuvumilia tu Bwana, kuvumilia. Wana wa Israeli waliona bora wakavumilie mateso wanayoteswa, lakini wakihitaji nyama wanakula, wakihitaji maziwa wanapata, lakini wakawa watumwa wa Farao. Kwa nini? Farao alitumia akili. Ninakuombea Mungu akupe neema katika akili yako. Kuna watu wanatakiwa kutawaliwa na wewe, lakini sio kwa nguvu. Haleluya. Yes, sio kwa nguvu. Kuna watu wanatakiwa uwe mtawala wao, lakini lazima uwe na akili ya ziada. Haleluya, watu wa Yesu. Haleluya tena. Kwa hiyo matumizi mazuri na makubwa ya imani yako na akili yako yatakuletea matokeo makubwa na mazuri katika maisha. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16 na ule mstari wa 9. Tutaona hapa matokeo mabaya ya kutokutumia akili. Matokeo mabaya ya kutokutumia akili ambayo yalimgharimu mtu mmoja hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Malaika wa Bwana akamwona. Mstari wa 7 tunaanza, nimeanza mstari wa 9, sorry.
Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuelekea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sara, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, ninakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu. Haleluya. Bahati mbaya nimepachukua hapo pachache. Bahati mbaya nimepachukua hapo pachache. Lakini ukiendelea utaona malaika wa Mungu anamshauri Hajiri kwamba nenda kanyenyekee kwa bibi yako. Hauna mahali popote pa kuishi, hauna mahali popote pa kwenda. Huko unakokimbilia sio mahali salama kwako. Nenda ukanyenyekee. Malaika wa Bwana anamshauri mtu, nenda katumia akili kuishi na mtu. Haleluya. Mimi nilifikiri kwa sababu malaika wa Mungu amekutana na Hajiri, atamwambia okay, nenda pale, nitakulinda, nitakutunza, nitakushindia, nitakupigania, nitakufanya uwe taifa. Akamwambia arudi alikotoka, lakini akamwambia nenda kanyenyekee. Haleluya. Ikiwa malaika wa Mungu alimuelekeza Hajiri namna ya kuishi kwa akili na kwenda kuishi na Sara kwa unyenyekevu, ina maana kufanikiwa kwa Hajiri kulikuwa ndani ya akili yake, lakini yeye hakutaka kutumia akili. Furaha na maisha ya Hajiri pale kwa Sara kama mke mwenza ilikuwa ni akili yake, lakini hakutaka kutumia akili. Kwa hiyo alipokimbia kakutana na malaika akamwelekeza kwamba kuishi na mtu kunahitaji akili, hakuhitaji jambo lingine lolote. Nenda kanyenyekee, wewe nenda tu ukawe mdogo, utaishi kwa furaha na amani, utaneemeka tu vizuri. Akaenda akaishi yale maisha. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja kwa sababu ya muda tukimbie tena mbele. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 18 na ule mstari wa 5. Samueli wa kwanza 18:5, maneno ya Mungu yanasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli. Akatenda kwa akili. Ngoja nisome tena hapa. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Kilichotokea, Sauli akamweka juu ya watu wa vita, akawa bosi. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Daudi alipotenda kwa akili, Sauli akapendezwa, akaona kwa akili ile Daudi anafaa kuwa kiongozi wa jeshi. Kwa akili ile. Biblia inasema kila alikotumwa na Sauli alitenda kwa akili. Kila unakotumwa na bosi wako, nenda katende kwa akili. Kila unapotumwa nenda katende kwa akili. Sikiliza, Sauli alikuwa anaangalia kila anapomtuma Daudi matokeo yanayokuja. Kila anapoenda Daudi ametumwa kwa mkono wa Sauli, matokeo yanayokuja, taarifa zinazokuja. Akaona nina kijana wa pekee sana, akili yake ni ya pekee sana. Kuna mambo nafikiri anaweza akaenda akaniambia, bwana, kule mambo magumu kuna 1 2 3. Ana akili ya ziada ambayo anaiweza akatumia. Akikutana na changamoto zinaisha, analeta taarifa njema. Akaona natafuta vijana kama hawa katika ufalme wangu, katika serikali yangu, niwaweke waongoze watu. Haleluya, watu wa Yesu. Ukitenda kwa akili ofisini kwako, uwe una uhakika kuna vyeo vinakusubiri mbele. Narudia tena, ukitenda kwa akili ofisini kwako, uwe una uhakika kuna vyeo vinakusubiri hapo mbele, kwa sababu Daudi alitenda kwa akili. Sauli akaona hapana, huyu kijana kwa akili hii anatakiwa awe kiongozi wa watu. Watu watembee kwenye hii akili, watu watembee kwenye ufahamu huu, watu watembee kwenye maarifa ambayo yako ndani ya huyu kijana. Haleluya. Yaani kuna watu huwa wameumbwa ili waongozwe tu. Haleluya. Yesu asifiwe.
Wewe mwenyewe unajua kama una watoto wanne watano, ukipima viwango vya akili zao unaona kabisa hapa kuna mama wa taifa hapa. Hebu usema mama wa taifa. Unaona kabisa inawezekana kale cha mwisho kale ndio kameonyesha akili za kipekee sana. Akili zake ni nyepesi kweli kweli. Unaona kabisa huyu na huyu na huyu na huyu. Naona huyu wa mwisho kuna kitu cha ziada kwenye akili yake. Unaona kabisa kuna mama wa taifa hapa, huyu inawezekana kukawa kuna kitu cha ziada ndani yake. Sasa kuna akili zimewekewa vitu vya ziada. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja tuende tukaangalie kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10 wa 28. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Warumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa. Walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafate akili zisizofaa. Ili akili ya mtu iwe ya kipekee au ifae, inahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapa neno linatusaidia kututafakarisha jambo moja zuri sana. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu, maana yake walikubali kuwa na Mungu sehemu nyingine, wakakataa kuwa na Mungu sehemu nyingine. Ni kazi ya Bwana. Kwa hiyo akaomba muda kwamba akamuombe Bwana ampe tafsiri. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe tena. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Akamuomba Bwana ampe tafsiri za ndoto za Farao. Kwa nini? Aliamini mustakabali wa maisha yake, kufanikiwa kwake, heshima yake imefungamanishwa katika ndoto alizokuwa anaziota na ndoto atakazoota watu wengine. Ndio maana muokaji na mnyweshaji wakaota ndoto, hawakuelewa. Yusufu akawaambia siku tatu unachinjwa, siku tatu unarudishwa ikulu ukamlishe Farao. Ikatokea yule mtu aliyepelekwa, aliyerudishwa kwa Farao, Farao alipokutana na changamoto ya ndoto akamwambia kuna bwana ndoto mmemfunga, yuko kule ni mfungwa, lakini yule dogo haya mambo kwake ni mepesi, marahisi. Ndio bwana mdogo kupelekwa pale. Haleluya. Akamwambia kufasiri ndoto sio kazi za mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Inahitaji mahusiano yako na Mungu ili usielewe ndoto. Kwa hiyo nipe muda nikakae na Mungu angalau siku tatu, nimuulize Mungu kwamba ndoto za Farao zinahubiri kitu gani kwenye maisha ya Farao, zinahubiri nini? Nitakuletea taarifa. Kwa nini? Alikuwa anachunga mahusiano yake na Mungu, sio kawaida. Kwa nini? Mustakabali wa maisha yake uko mkononi mwa Bwana. Lazima awe anaimarisha mahusiano yake mazuri na Bwana kila kunapoitwa leo. Ninakuombea katika damu ya Yesu. Inawezekana Mungu anakuletea ndoto nyingi sana katika maisha yako. Mungu anakusemesha kwa ndoto sana, lakini bado mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Ndio maana unashindwa kuelewa tafsiri ya ndoto zako. Kuna siku niliota ndoto tunacheza mpira. Mpira wenyewe ulikuwa kama tikiti maji. Ulikuwa mpira wa ajabu kweli kweli. Lakini wakati tunacheza ule mpira, nikafunga goli la kwanza, nikafunga goli la pili. Ghafla wakarudisha, nikafungwa goli la kwanza tena, na wao wakafunga goli la pili. Walipofunga goli la tatu, nikaamka kutoka ndoto. Hey, katafakari ile ndoto. Nikaona no, nimefungwa. Nimefungwa. Hebu sema nimefungwa. Nikamwambia Mungu, naomba nirudishe kwenye ndoto, nataka nikashinde. Sikiliza. Ilikuwa ni muda mchache tu, nikapata usingizi, nikarudi kwenye ndoto ile ile 3-2. Nikafunga la tatu, nikafunga la nne, nikatoka kwenye ndoto. Haleluya. Nikawa nina amani sasa kwenye maisha yangu kwamba changamoto niliyokutana nayo rohoni nimeshinda, sijashindwa. Haleluya. Ilikuja ndoto ile ile, tunachezea lile lile tikiti maji, na uwanja ulikuwa wa ajabu ajabu tu, na nilokuwa ninacheza nao siwajui wote, lakini nilimuomba Mungu. Kwa sababu gani?
Nina ufahamu kidogo katika ndoto na nikaona hapana, kuna mahali nimefungwa, kuna mahali nimeshindwa, kuna mahali nilitakiwa kushinda lakini imetokea cha kutokea, nimeshindwa. Nikamwambia Mungu, ninaomba uliyeniletea hii ndoto niletee tena, kwa sababu kushinda ni haki yangu, kwa sababu kushinda ni haki yangu. Ninakataa kushindwa kwa damu na kwa jina la Yesu. Nikarudishwa kwenye ndoto, nikafunga 4 3. Nikatoka kwenye ndoto. Nilipotoka kwenye ndoto nikaamka tu, nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu asante kwa kuwa umenishindia. Kesho nikaenda kukutana na muujiza wangu. Huwezi ukaamini. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. 2011 nafikiri nilikuwa nafanya kazi kwenye chuo kimoja cha biashara kilikuwa kinaitwa ASEC. Niliota ndoto. Tumepanga mstari na wafanyakazi wenzangu wote, mimi ni wa mwisho. Tuko kwenye kitu kama harusi. Mbele kule kuna kuku mmoja mmoja, wamenona wale kuku kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu anapita pale kwenye buffet, anapewa kuku wake anaondoka, anapewa kuku wake anaondoka. Kwa hiyo tumeshanawa mikono, kila mmoja kule anaona ni kuku. Hebu sema ni kuku. Imefika zamu yangu, nimefika pale, hamna kuku, kuna wali na maharage. Sema jamani, kuku wameishaje? Kwa hiyo mimi nikapakuliwa wali na maharage. Wenzangu wote ninaona wamebeba kuku mmoja mmoja, kuku kanona kweli kweli. Nikaamka kwenye hiyo ndoto, nilipata shida sana. Nikatafakari ndoto maana yake nini? Nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, kama kuna mtu yoyote yule anacheza na muujiza wangu, kama kuna mtu yoyote yule anacheza na baraka zangu, ninarejesha baraka zangu, ninarejesha muujiza wangu. Niliomba ule usiku sio kawaida, kwa sababu kuna kitu kilikliki ndani yangu kwamba mwanangu, wenzako wananeemeka. Kwa sababu ni wafanyakazi wenzangu wote. Wenzako wananeemeka pale pale, lakini wewe pale pale uneemeki. Kwa hiyo niliomba, sikurudishwa kwenye ile ndoto. Niliomba kwa muda mrefu. Asubuhi ilipofika nikaitwa na bosi. Tukazungumza kidogo, akaniambia nataka nikutume Dar es Salaam. Nilikuwa niko Dodoma. Nataka nikutume Dar es Salaam 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hebu jipange. Unajua nilipotoka kwenye ofisi ya bosi kilitokea nini? Hivi kuna watu hapa mkiwa. Lakini niliomba kwa kuugua na nikamwambia Mungu, kama uishivyo, ninakataa kuishi maisha ninayoyaishi hapa ya chini ya kiwango, wakati wenzangu wananeemeka, wakati wenzangu wanakula vizuri, mimi ninafanya kazi hapa hapa sili kama wanavyokula wenzangu. Asubuhi nikatuma, nikaenda da, nikarudi da, nina posho yangu nzuri kabisa. Kuanzia siku hiyo sijawahi kupuuzia ndoto hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu nimeota ndoto usiku huu, asubuhi ndicho kilichotokea. Tena ilikuwa Jumatatu na nimeota Jumapili. Tumetoka kwenye maombi, tumefanya maombi kila kitu. Kumbe ndani yangu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ipo kwamba mwanangu ombea, kwamba mwanangu usitumie tu akili hapo ofisini kwako, sio akili tu, tumiaga na gia ya imani, kwa sababu kuna mambo yanahitaji imani yako isapoti akili yako ifanikiwe. Kuna mambo ya kiimani yanaendelea hapo, kuna nguvu ziko hapo zinakuweka kando katika mema, zinawapa wengine nafasi. Ingia kwenye maombi, pangua hayo mambo, pangua huo mkakati. Ikatokea asubuhi. Yesu asifiwe, watu wa Yesu. Haleluya tena, haleluya tena, haleluya tena. Imani na akili vikitembea pamoja, mbeleni kuna mafanikio makubwa sana. Na uzuri wa imani, kazi ya imani huwa ina support akili. Akili ya mtu yoyote ambayo haifanyi vizuri, imani inatakiwa isapoti akili. Ushawahi kuona watoto wanaferi darasani, hawafanyi vizuri, lakini kwa kweli wakija nyumbani ukiwapima uelewa wao na viwango vyao vya akili, unaona kabisa wangefanya vizuri. Wakaja kwenye maombi, baada ya kuombewa tu ile matatizo ikaisha, wakaenda kufanya vizuri. Ushawahi kuona? Haleluya. Imani huwa ina support utendakazi wa akili. Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walikubali kuwa na Mungu katika imani zao. Kwa hiyo Mungu akaziacha akili zao zijiongoze, wakafanya mambo yasiyostahili, wakafanya mambo yasiyofaa. Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Yesu. Kuna aina ya akili inahitajika sana sehemu mbalimbali, serikalini, kwenye makampuni, kwenye biashara, kwenye huduma na kadhalika. Na kuna akili Haihitajiki. Walipokataa kuwa na Mungu, Mungu akawaacha wafuate akili zao. Wakafanya akili ambazo hazifai, zilikuwa hazikubaliki, hazihitajiki. Kuna akili nyingi watu wamezitumia, zimewanyang'anya mpaka kazi, zimewanyang'anya mema kwenye maisha yao, zimewanyang'anya mashamba, zimewanyang'anya nyumba za urithi. Yaani wameona haki ya Mungu huyu tumnyang'anye tu hii nyumba ili tuiokoe hii nyumba, maana matumizi ya hii nyumba hayafai. Wakaona no. 24:45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Ikiwa Roho wa Mungu aliwafunulia akili zao ili wapate kuelewa maandiko, maana yake kuna uwezekano wa kufunika akili ya mtu. Aliwafunulia, maana yake zilikuwa zimefunikwa. Maana yake kuna uwezekano wa kufunika akili ya mtu isifanye kazi vizuri. Kuna uwezekano wa kufunga akili ya mtu isifanye kazi vizuri. Akawafunulia akili zao, maana yake walikuwa wamefunikwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Alipowafunulia akili zao wakayaelewa maandiko. Ninakuombea katika damu na katika jina la Yesu, kama Roho Mtakatifu alipowafunulia akili zao, na wewe ufunuliwe akili zako. Raposhe kimasia, akili zako zifunuliwe. Yale uliokuwa uyafahamu uanze kuyafahamu, yale ambayo ulikuwa huyaelewi uanze kuyaelewa, yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya uanze kuyafanya kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Yesu. Twende tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 4 na ule mstari wa 12. Danieli 4:12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya mafumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. 13. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, ni wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku kutoka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Hebu sema ya kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwa Danieli. Anaambiwa na mfalme. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwa Danieli. Hazikuonekana kwa watu wote wa mfalme. Haleluya. Lakini zikaonekana kwa Danieli. Nataka nikwambie kuna akili za kipekee zimo. Hata hapa tunapozungumza zimo. Kama hazijaanza kuoperate zitaanza kuoperate yaishivyo Bwana. Haya ya semina hii sio bure. Haya ya walioandaa semina ya siku 15 hawakuandaa bure, walikuwa na maono ya kiungu kwanza, kwa sababu kuna nguvu za kiungu zinatakiwa zioperate kwenye imani za watu na kwenye akili za watu, ili watu watembee kwenye maisha ambayo Mungu amewakusudia. Haleluya. Kama Roho wa Mungu aliwafunulia akili zao, kuna uwezekano akili yako ikafunuliwa kama ilifunikwa na mtu yoyote yule aliyetumia akili yake, aliyetumia nguvu za kishirikina, nguvu za kiganga, akafunika akili yako, akazubaza akili yako. Inawezekana Roho wa Mungu kufunua akili yako, ukarudi kwenye vikao vyenu, kwenye kampuni yenu, ukarudi kwenye vikao vyenu pale ofisini, yale mambo ambayo yamewaumiza watu kichwa yakawa mepesi kwako kuyafasiri vizuri na kutoa ushauri vizuri na kuwaelekeza mwelekeo mzuri na kutoa ushauri mzuri. Si upokee hiki ninachokisema. Si upokee kwa jina la Yesu. Uwe na akili bora iliyoonekana kwa Danieli, na wewe uwe nayo kwa jina la Yesu, ikatende kazi mahali unakofanyia kazi, ikatende Kazi kwenye maisha yako ikakupe kuinuliwa kama Yusufu alivyoinuliwa Farao alipoona akili yake, kama Danieli alipoinuliwa Nebukadreza alipoona akili yake, na mtoto wa Nebukadreza anasema nimeambiwa akili bora imeonekana ndani yako. Kuna uwezekano wa akili bora ikaonekana ndani yako, na wengine wakaiona na wengine wakahitaji. Haya, ukatafutwa, ukaonekana ni mtu wa thamani, ni mtu wa gharama. Watu wakaingia gharama zozote zile ili kukuhitaji wewe. Watu wakaingia gharama kubwa kutaka akili yako, ukafanye kazi kwenye kampuni yao, ukafanye kazi kwenye ile ofisi, ukafanye kazi pale. Haya, ya. Mungu aliyempa Danieli akupe na wewe sahi, akupe na wewe sahi. Nasema pokea aishivyo Bwana, pokea aishivyo Bwana, pokea aishivyo Bwana, pokea aishivyo Bwana. Usiwe na akili ya kawaida kuanzia leo, uwe na akili ya pekee iliyoonekana kwa Yusufu ionekane na kwako, kwa kuwa wewe nawe ni mzao wa Ibrahim, wewe naye ni mrithi wa baraka, wewe nawe ni mrithi wa mema, wewe naye ni yule ambaye Yesu alisema nikiinuliwa juu nitawavuta na wanangu wasikae chini wakae juu. Ropose kete marianda. Samson, walikata nywele za Samson, wakajua wamemaliza Samson. Si zikaanza kuota. Haya, si zikaanza kuota, si zikaanza kuota. Walijua tumemaliza Samson, tumeshaondoa nywele zake. Kumbe zile nywele zilianza tena kuota. Utukufu wa Bwana ulikuwa unarejea tena juu ya kichwa cha Samson. Neema ya Mungu ilikuwa inarejea tena juu ya kichwa cha Samson.